Sisi hatuna timu bora, tunajenga, hatuna timu bora, tunajaribu kujenga timu bora. Wao ndio wana timu bora. Kama mechi ya juzi na nani na Singida Big Star ilikuwa mechi Black Star ilikuwa ni moja ya mechi timu bora kabisa.
Black Stars. Ulipenda mechi yao?
Nilipenda mechi yao.
Watu mbona walizungumza sana ile mechi?
Mimi nimeipenda ile mechi, mimi nimeipenda sababu ilikuwa Yanga hawajawahi kucheza mpira mzuri au hawajawahi kuchezaga mechi bora kama ile.
Oh.
Yeah.
Na Simba Sports Club na Namungo Football Club ilikuwa mechi ya namna gani?
Simba na Namungo, Namungo alikuja na maagizo. Hii mipira yenu hii ya kuahidi watu milioni 50 hii itakuja kuharibu ladha ya mchezo. Namungo hawakuja kucheza mpira. Namungo alikuja kuharibu mpira. Ule mpira hata refa kuongeza dakika sijui ngapi zile bado alikosea. Ule mpira umechezwa dakika 75 tu. Muda mwingi ule mpira ulikuwa ni vurugu, haueleweki. Yani wale watu walijenga imani ambazo sio, unajua hii inavunja moyo hata wapenzi. Unajua sisi wao wanacheza mpira wanalipwa, sisi tunatumia hela. Hebu fikiria unatoka hapa Dar es Salaam unakwenda Ruangwa kilomita karibu 500, unatafuta gesti, unalipa, unalala, unaamka, unalala, unaenda uwanjani, unatoka, unakuja unalala, unaamka, unaanza safari. Na katika miaka yangu yote ya Tanzania kusafiri kwenye mipira, kulala mahoteli, hakuna mahali nimelala guest loko na ya kipumbavu kama Ruangwa. Ni mahali ambapo tumepata shida sana malazi. Alafu leo badala kutuonyesha kuja kuingia uwanjani kutuonyesha mpira mzuri, mnakwenda kutuonyesha mpira haufai. Yaani wale vijana, ile timu ilikuja na mpira usioeleweka kabisa. Inakatisha tamaa. Unajua ukicheza mpira mzuri hukumbuki gharama. Lakini pakitoka kitu ambacho sicho, unaanza kukumbuka gharama zako kwamba ziko. Sasa mimi jana juzi nilijikuta nakumbuka gharama zangu nilizotumia, sio mpira. Japo nilishinda. Yeah.